Anavyotuarifu mwanahabari wetu Brian Amwai.
As a presidential candidate for the elections slated for 9th August 2022.
Raila Odinga aliwasili katika ukumbi wa Bomas dakika chache baada ya saa 4 akiwa ameandamana na mgombea mwenza Martha Karua na viongozi wengine wanaomuunga mkono katika kinyang'anyiro cha mwaka huu. Raila, ambaye ni mgombea wa urais wa tiketi cha muungano wa Azimio One Kenya, amepata idhini kutoka Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kuwania urais katika uchaguzi wa Agosti. Akizungumza baada ya kupokea cheti cha uteuzi, Raila alieleza imani yake kwa IEBC kufanya uchaguzi wa huru na wa haki.
We are very delighted to be here this morning, the chairman, and I'm pleased that we've been able to fulfill all the requirements of the Electoral Commission and that you have therefore agreed with all the documents that we have presented. I want to say that we have confidence that the IEBC has got the capacity to conduct free and fair elections.
Waziri huyo mkuu wa zamani alihakikishia IEBC kuwa yeye, wafuasi wake na viongozi wa Azimio watafuata sheria wakati wa kampeni zao. Aidha, Odinga aliwasihi wafuasi wake wasihusike katika kuharibu vifaa vya kampeni vya wapinzani wake katika uchaguzi wa Agosti.
And to promise you that we are going to conduct ourselves as candidates and also members of our movement in a manner that conforms with the requirements of the electoral laws and the Constitution of the Republic of Kenya. We would like to see a free and fair electoral process. We want this exercise to be done also in a free manner. We want Kenyans to be able on the 9th of August to freely express their will, to speak clearly that this is what the Kenyans want.
Odinga pia aliweka wazi kuwa hana shida yoyote na vyombo vya habari, huku akisema kuwa vina uhuru wa kufanya kazi bila kuingiliwa. Odinga ameitaka IEBC kuwajibika na kufanya uchaguzi wa haki na wa kuaminika.
And we expect the fourth estate to play their role objectively. So far, we really have no cause to complain. I have been in politics for a long time. I know that the media will praise you or will vilify you, whatever they do, but that is their freedom of expression. We don't question this. We want to create a free and democratic society.
Baada ya kupokea cheti hicho, muungano wa Azimio ulizuru eneo la Lang'ata, kaunti ya Nairobi, kuwapigia debe wagombea wake Raila Odinga na Martha Karua. Wakiongea na wakazi wa Kibera, Odinga na msafara wake wamewataka Wakenya kuimarisha amani na kwamba wako na imani ya kuunda serikali ijayo.
Sasa imebaki siku 64 peke yake. Siku 64 wale watu wa Kenya Kwisha watakwenda kiwanjani, na sisi vilevile tutakuwa kiwanjani. Watasema yao, tutasema yetu. Takuwa ni nani ambaye atasikilizwa na Wakenya.
Brian Amwai, Look Up TV, Nairobi.
Vijana fire! Vijana.